Hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Haya, mkutano mkubwa wa Injili Stopover jijini Dar es Salaam.
Kanisa la Rejoice Worship Center RWC chini ya Mchungaji Tumaini Chenjarika wakishirikiana na Zanzibar International Church ZIC chini ya Mchungaji Dickson Kaganga wanakuletea mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika katika viwanja vya Roundabout ya Stopover Dar es Salaam kuanzia Septemba 6 hadi Septemba 10 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12:30 jioni.
Mhubiri wa mkutano huo ni mwinjilisti wa kitaifa na kimataifa Mchungaji Dickson Kaganga kutoka visiwani Zanzibar.
Kuna mwanaume Israeli atoke? Hakuna aliyetoka.
Waimbaji mbalimbali watakuwepo kama vile Jennifer Mgendi, Esther Densi na wengine wengi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu zifuatazo.
0786670745 au 0753396554.
Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali wataombewa katika mkutano huo.
Wote
Wote mnakaribishwa.
Wote mnakaribishwa.
mnakaribishwa.
Sheria nyingine. Kwa nini meli kubwa linaelea? Wamestudy law of flotation, sheria ya vitu kuzama, wakaapply sheria nyingine inaitwa upthrust.
Mtazamaji wa Jibu News TV, hapa ni katika studio za Jibu TV hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Mimi ni Samuel Thomas. Leo katika kipindi cha hoja tuko na askofu na mchungaji kiongozi huyu wa kanisa la TAG City Light Temple lililopo Matosa hapa jijini Dar es Salaam. Tunakwenda kuzungumza naye. Wamekuwa na kauli mbiu ya City Light Temple hawashindwi na chochote, na wamekuwa na mchango mkubwa sana wa kuwaleta vijana wengi kwa Yesu kupitia matamasha na mbinu mbalimbali, na lengo ni kuhakikisha kwamba wanavuna kupitia mbinu mbalimbali kama ambavyo mkakati wa kanisa la Tanzania Assemblies of God wa miaka 13 ya moto wa uamsho inazungumza namna hiyo kwamba lazima kuvuna kwa kutumia mbinu mbalimbali. Sasa mbele yako tuko na mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Reverend Omari Mlenda, tuko hapa, atatuambia ni kwa namna gani mbinu hii imefanikiwa kuvuna, lakini ni nini ambacho kimewasukuma kuwa na kauli mbiu hii ili kuwaokoa vijana hawa ambao wanapotea mtaani. Pastor Mlenda, mtazamaji wa Jibu News TV anatamani kufahamu ni kwa namna gani mmekuwa na mchango mkubwa sana wa kuokoa vijana kutoka mtaani. Na karibu sana katika studio hizi za Jibu TV, na mtazamaji sasa anatamani kufahamu haya ambayo mmekuwa mkiyafanya katika kanisa la TAG City Light Temple. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana, tunamshukuru Mungu.
Karibu sana studio. Habari za huduma? Karibu mtazamaji anatamani kufahamu sasa yale ambayo mmekuwa mkiyafanya pale na hususan kuwaleta vijana wengi sana kwa Yesu kupitia hizi kauli mbiu ambazo mmekuwa nazo kama hii ya City Light Temple hawashindwi na chochote, na mafanikio yake ni yapi?
Kwanza nashukuru Mungu kwa siku ya leo kupata nafasi hii kuweza kuongea na watazamaji. Kwa majina ndio hivyo, naitwa Reverend Dr. Mulenda Omari ambao nimekuwepo Kigoma na sasa hivi niko City Light Temple, na City Light Temple inapatikana pale Goba Matosa. Kanisa letu liko hapo, na kanisa letu asilimia kubwa ni vijana, na toka nilivyoingia hapa Dar es Salaam nikaona kuwafikia watu wa jamii ile ya Matosa moja kwa moja kwenda kwenye mikutano, mara nyingi wanakuwa wako busy, na kuna eneo kubwa tu la vijana pale wanafanya shughuli zao, michezo na nini. Nikaona namba moja kwanza tuwafikie jamii, tujitangaze kwa jamii. Kwa hiyo tuliandaa bonanza mwezi wa 4 ambalo lilihusisha vijana wote. Tulihusisha vijana wa bodaboda, tulihusisha vijana wa pale mtaani wa mpira. Kwa hiyo tuliwahusisha hao ili kuwafikisha injili kwa haraka, kwa sababu bodaboda ukisema upange mkutano pale hawaji.
Lakini tuliwahamasisha bodaboda, tukawaambia tutawagawia reflectors zile jacket na waweze kuja kwenye mpira. Kwa hiyo tuliandaa mpira, kila timu ya bodaboda, kila kituo cha bodaboda kilileta timu yao. Tuko pale karibu na pale wanaita njia nne, kulikuwa na timu ya bodaboda walileta timu yao, Matosa Center walileta timu yao, Goba walileta timu yao, kuna sehemu wanaita Mkwajuni nao walileta timu yao. Kwa hiyo kulikuwa jumla timu 8 vituo vya bodaboda. Kwa hiyo walikuja pale na tulianza nao kwanza kuwafundisha usalama barabarani, na tuliita viongozi wa traffic, polisi wale traffic. Alikuja mkuu wa traffic wa wilaya akaja kutoa semina kwao, na ndio siku tulizindua huo hiyo bonanza. Akaja akatoa semina ya bodaboda usalama barabarani, na bonanza likaanza la siku 6. Kwa hiyo tulikuwa na mpira ambao tulienda mwishoni tukawa na mshindi wa kwanza na wa pili. Lakini kwenye mpira huo kila siku tulikuwa tunaanza saa 9, na kila baada ya walikuwa tunatangaza mpira ule unatangazwa kama unavyotangazwa redioni, lakini kila baada ya dakika kadhaa wale watangazaji wanatupa microphone, alafu tunahubiri pale. Kwa hiyo tunahubiri dakika 15, baadaye mpira unaendelea, wanaendelea kutangaza. Baada ya dakika 15 wanatuachia kama wadhamini, tunahubiri, mpira unaendelea. Na half time ile wanapofanya mapumziko pale tunahubiri. Kwa hiyo tuliwapanga vijana wetu wainjilisti pale, kwa hiyo wakawa wanafanya hivyo, na kwa kweli tuliona matokeo mazuri sana.
Kipindi hewani ni Hoja na Jibu TV na mgeni wetu studio leo ni mchungaji Dr. Omar Mlenda akizungumzia namna ambavyo wamekuwa wakivuna kutumia mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na mabonanza. Na nini matokeo yake sasa mabonanza haya mmekuwa mkiyafanya na matokeo yake yakoje?
Kipindi hicho cha bonanza hilo kwa kweli tulimuona Mungu, maana matokeo tulipata waumini wengi vijana walikuja kanisani, walikuja kujiunga kanisani, na hata wakati siku ya tatu baada ya kuhubiri pale, ile tunapomaliza mpira, alikuja kijana mmoja akaja kujitambulisha pale kwamba alikuwa yuko kwenye process ya kujinyonga au kujitoa maisha. Alisema yeye amewahi kukaa Afrika, akaenda akakaa nje Ulaya, na baadaye akaja huko Afrika, lakini mambo aliyokuwa anapitia yalikuwa ameshachukua maamuzi ya kujitoa maisha. Kwa hiyo akaja pale akasema kulingana na ujumbe ambao mmehubiri, kwa hiyo nimeamua kuja, na akaja kuokoka na kusitisha hayo maamuzi ya kujiondoa duniani. Kwa hiyo ni moja ya faida tuliyoiona pale, na wengi mpaka sasa hivi tunao kanisani waliookoka kupitia bonanza hilo.
Hawa watu ambao wanaishi katika mazingira magumu na wengine wamejiingiza katika uvutaji wa bangi na vilevi kwa ujumla wake, wamekosa watu wa kuwakusanya ili na wao waonekane ni watu ambao wanathaminiwa katika jamii. Kama kanisa, ni mikakati ipi sasa ninyi mnayo ya kuwakusanya hawa watu, pengine kama ambavyo mmekuwa mkifanya mabonanza haya ya michezo, mnawakusanya pamoja, mnazungumza nao hawa watu ambao wao ni kama wametelekezwa hivi, jamii inawaona kama ni watu wa kuogopwa mtaani. Ninyi mnatumia mbinu zipi sasa kuwaleta hawa kanisani?
Ya pale kanisani kuna vijana ambao vijana wa City Light Temple wana kauli mbiu yao, wanasema vijana wa City Light Temple hawashindwi na chochote. Na moja ya focus yao ni kuwatafuta vijana wenzao ambao wako mitaani. Mabinti wanawafuata mabinti wenzao wale ambao wako mitaani, na vijana wanafuata vijana ambao wako mitaani ambao wanaonekana watu wamewakatia tamaa, lakini vijana wa City Light Temple wanasema wao hawashindwi na chochote, lazima wafuate. Na majuzi tu nafikiri ni wiki moja mbili, tarehe 6 tulikuwa na tamasha, na moja ni kuwaleta vijana kanisani ili kuja kumuinua Mungu pamoja nao na kutengeneza uhusiano wa karibu, kuweka daraja ya kuwatembelea, kuwakaribisha na hata wakiwa na chochote kwenda kuwasaidia. Moja ya kitu ni kwamba kile tulichonacho kwanza ndio tunawapa. Kwanza ni kuwapa upendo, kuwaona, kuwathamini na kuanza kutengeneza daraja la ukaribu na wao, wajue na wanakokaa na pia wajue unakoabudu. Hilo daraja ndio hatua ya kwanza ambayo tunafanya, na daraja la pili kuwafanya kitu ambacho kitasababisha wawepo pale.
Tuna mpango wa kutaka kufungua kituo cha hasa wale mabinti ambao ni single, kufungua kituo cha cherehani ambao wanajifunza cherehani na wanapomaliza basi wanaenda na hiyo cherehani kwenda kuanza maisha. Kwa hiyo tunafikiria mpango wa kwenda kufanya hivyo.
Naam, mtazamaji wa Jibu TV, katika kipindi hiki cha hoja, ni mafafanuzi haya ambayo anatoa mchungaji Dr. Omar Mnenda, mbinu ambazo anazitumia katika kuvuna. Lengo kubwa ni kuvuna watu na kuwaleta kwa Yesu. Na pengine tu sasa, Bishop, kwa kumalizia tu, nini ushauri wako sasa kwa makanisa mengine ambayo wamekuwa hawana mikakati hii ama mpango huu wa kuwa na vitu kama hivi vya ambavyo vimekuwa ni sehemu ya kuwaleta watu kwa Yesu? Pengine sasa umekuwa kiongozi na umekuwa mchungaji wa muda mrefu, nini cha kushauri?
Ya, ushauri wangu ni kwamba focus ya kila kanisa ni kufocus kwenye kizazi hiki ambacho kinakuja, kizazi hiki ambacho kinadumbukia kwenye mambo mengi. Kuna mambo mengi yanayoendelea, lakini kama tutatumia nguvu kubwa kuwafanya hawa vijana, hiki kizazi kinachokuja kumjua Mungu, tutakuwa kabisa tumefeli. Kwa hiyo mmoja, kila kanisa kwa maombi, kwa kufanya chochote kile, ni kuangalia kizazi kinachokuja, kuwafikia kwa njia zozote zile. Ndio maana mimi tumeanza kuwafikia kwenye eneo ambalo wanapatikana sana, ni hasa ni eneo la michezo, kule wanakopatikana. Hata Yesu aliwafuata watu kule wanakopatikana. Kule anakopatikana walikuwa kule Galilaya, ndo alitoka Nazareti akaenda kule ambako kulikuwa watu wengi akawafuata huko. Kwa hiyo Yesu mara nyingi alikuwa anafuata mahali ambapo sasa watu wako kwenye mitandao, watu wako kwenye michezo, basi huko huko kwenye mpira ndio wanapatikana. Ukiangalia sasa hivi labda ukienda kule ukisikia kuna Simba Day, kuna nini, utakuta vijana wote wamejaa huko, kwa sababu vijana wanapenda mambo ya life, mipira, michezo. Kwa hiyo ni vyema hata kanisa libadilike, liwekeze sana kwenye eneo la michezo ili wapate vijana wengi, kutengeneza ikiwezekana, kutengeneza timu za michezo za mabinti, za vijana, ili kuwafikia vijana wengi. Pale Matosa kuna vijana walikuwa wameshakuja kwamba wanaomba kwamba kanisa litengeneze timu ya mpira, wako tayari kucheza bila hata kulipwa, watakuja kucheza. Kwa hiyo kama tukipata hivyo na tunafikiria kufanya hivyo, tutapata vijana wengi wa kiume na wa kike kuanza timu ya kanisa la michezo. Kwa hiyo ninaomba sana wachungaji na viongozi ambao waliopo tutumie njia mbadala, tusiende tu sana kwa mikutano, kualika semina, lakini pia tuingie kwenye eneo hili la vijana ambao wanapatikana sana kwenye eneo la michezo, hasa mpira.
Haya, mkutano mkubwa wa Injili Stopover jijini Dar es Salaam.
Kanisa la Rejoice Worship Center RWC chini ya mchungaji Tumaini Chenjarika wakishirikiana na Zanzibar International Church ZIC chini ya mchungaji Dickson Kaganga wanakuletea mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika katika viwanja vya Roundabout ya Stopover Dar es Salaam kuanzia Septemba 6 hadi Septemba 10 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12:30 jioni.
Mhubiri wa mkutano huo ni mwinjilisti wa kitaifa na kimataifa Mchungaji Dickson Kaganga kutoka visiwani Zanzibar.
Kuna mwanaume Israeli atoke? Hakuna aliyetoka.
Waimbaji mbalimbali watakuwepo kama vile Jennifer Mgendi, Esther Densi na wengine wengi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu zifuatazo.
0786670745 au 0753396554.
Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali wataombewa katika mkutano huo.
Wote mnakaribishwa.
Wote mnakaribishwa.
Sheria nyingine. Kwa nini meli kubwa linaelea? Wamestudy law of flotation, sheria ya vitu kuzama, wakaapply sheria nyingine inaitwa upthrust.
Kwa kumalizia, mchungaji, mtazamaji sasa ambaye yuko mkoa wa Mwanza pengine au Arusha ama Mbeya na amekuja sasa hapa jijini Dar es Salaam na anatamani kufika kanisani kwako, ni kwa namna gani anaweza akafika pale?
Kanisa letu liko hapo, anasema City Light Temple, liko Matosa. Kama unatoka kwenye stendi ile ya Magufuli Mbezi kule, Ukiwa na kushuka kwenda chini kule kuna sehemu inaitwa Njia Nne. Hapo Njia Nne, kama unatoka kwenye stendi ya Magufuli kule unaingia kulia, kuna njia ya kwenda Matosa Secondary School ambayo ni kama mita 400 hivi kutoka hapo Matosa Center. Sasa kabla hujafika Matosa Secondary School, hapo katikati nyuma ya msikiti ndio kanisa linapatikana. Lakini kama unatoka huku unafika hapo Temboni, una roundabout ya Temboni, unachukua bajaji au bodaboda kwenda Matosa Center, hiyo pia itakufikisha pale Matosa Center. Kanisa liko hapo na tuna ibada zetu kama kawaida kila Jumatano, Ijumaa na Jumapili tuna ibada mbili, ambayo ya kwanza inaanza saa 1 mpaka saa 4:30 na ya pili inaanza saa 4:30 mpaka saa 6:30. Kwa hiyo tuna maombi pia ya kila siku jioni. Tunakukaribisha sana ukija Dar es Salaam au mkazi ambayo yuko hapo Dar es Salaam, ukitutembelea tutafurahi kuwa na wewe. Mungu akubariki.
Naam, mtazamaji wa Jibu News TV, yalikuwa ni mazungumzo katika kipindi chetu cha hoja, na leo tumekuwa tukijadili namna gani ambavyo kanisa la TAG City Light Temple lililopo Matosa jijini Dar es Salaam wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kuwaleta vijana kwa Yesu, na kama ambavyo mchungaji ametoa mafafanuzi na ametoa wito namna ambavyo wachungaji wengine pia wanaweza kutumia mbinu hizi katika kuvuna na kuwaleta watu kwa Yesu. Ni mpango mkakati wa kanisa la Tanzania Assemblies of God kuvuna kwa kutumia mbinu mbalimbali. Na hadi hapo hatuna la ziada kutoka studio hizi za hapa Jibu News TV hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Mimi ni Samuel Thomas na nyuma ya kamera niko naye Aziz Mlango. Tukutane tena wakati mwingine. Asante sana Pastor, tunakushukuru sana.
Asante.
Karibu sana katika studio hizi pia.
Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Asante, nashukuru.
Haya, mkutano mkubwa wa Injili Stopover jijini Dar es Salaam.
Kanisa la Rejoice Worship Center RWC chini ya mchungaji Tumaini Chenjarika wakishirikiana na Zanzibar International Church ZIC chini ya mchungaji Dickson Kaganga wanakuletea mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika katika viwanja vya Roundabout ya Stopover Dar es Salaam kuanzia Septemba 6 hadi Septemba 10 mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12:30 jioni.
Mhubiri wa mkutano huo ni mwinjilisti wa kitaifa na kimataifa Mchungaji Dickson Kaganga kutoka visiwani Zanzibar.
Kuna mwanaume Israeli atoke? Hakuna aliyetoka.
Waimbaji mbalimbali watakuwepo kama vile Jennifer Mgendi, Esther Densi na wengine wengi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu zifuatazo.
0786670745 au 0753396554.
Walete wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali wataombewa katika mkutano huo.
Wote mnakaribishwa.
Wote mnakaribishwa.
Sheria nyingine. Kwa nini meli kubwa linaelea? Wamestudy law of flotation, sheria ya vitu kuzama, wakaapply sheria nyingine inaitwa upthrust.